الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله نبي الصالحين وقائد الغر المحجلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. إخوة الإيمان، إن حصيلة كل امرئ في هذه الدنيا ورأس ماله الكبير يجب أن يكون عمره الذي إذا خسر منه دقيقة لا يعوض عنها إلا الرجوع إلى الله تبارك وتعالى بالتوبة والإنابة. وإن الإنسان مهما كان وكيفما كان تحيط به مغريات قد تنال من هذا العمر، فيصبح الإنسان كالخرب الذي لا يستفاد منه، فيخسر هو نفسه ويخسره من حوله. ولذا جاء التحذير من الله تبارك وتعالى، وهو أعلم بهذا الإنسان، بمختلف الأساليب. فمن ضمن ذلك قوله تبارك وتعالى: يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة. Ndugu Islamu, tukiunganisha na tulikotoka, tukiongezea kwamba mwanadamu katika maisha yake awe ni mwanadamu wa aina yoyote, ni lazima kipato chake na rasilimali yake kubwa iwe ni umri wake, umri ambao lau utaponyokwa na dakika moja au mbili kwenye njia ambayo si sawa, hakuna cha kukurudishia faida au kukuondoshea hasara ya dakika mbili zile zilizokupotea, isipokuwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kupiga magoti kwake na kuomba msamaha. Mwanadamu wa aina yoyote, kulingana na inavyoenda tarikhi ya mwanadamu kutoka mwanadamu wa kwanza mpaka tuondoke hapa ulimwenguni, anazungukwa na vishawishi mbalimbali, zote zikimtaka mwanadamu. Vishawishi hizi ambazo zamzunguka mwanadamu huenda zikaathiri katika mwili, katika umri wa mwanadamu ambao ndio rasilimali yake kubwa. Kisha mwanadamu yule baada ya kupata hasara kama hii atakuwa ni kama gofu ambalo halina faida, yeye hana faida nalo na walimwengu vile vile hawafaidiki kwa gofu kama lile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mwanadamu mahadharisho, kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipa akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza na mwanadamu kulingana na akili zake, akimpa mahadharisho kwa mbinu tofauti tofauti, laalla huenda mwanadamu akainua kitu akaangalia mahadharisho yale aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kujitadaraki au aweze kujikenga, awachane na lisilofaa na aende akayafanye yale anayotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jumla ya mahadharisho aliyopatiwa mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amuhadharisha yeye, kisha akimlekeza mahala ambapo yeye mwanadamu aende akapafikirie mahala kama hapo. Mwenyezi Mungu amwambia mwanadamu, ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna. Hadharisho Uslubu wa hali ya juu, kwa sababu watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni wa hali ya juu vile vile kwa kuwa anayezungumziwa ni mwanadamu mwenye akili, ili aweze kuitumia akili yake kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka. Mwenyezi Mungu asema ya bani Adam, hakusema ya ayuha almu'minun, ya bani Adam, mwanadamu ulivyo, iwe na itikadi uliokuwa nayo ya aina yoyote, iwe ni Muislamu au ni kafiri, lakini wewe ni mwanaadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia ya bani Adam, kwambia la yaftinannakum shaitan. Hadharisho likiwa limefuatana na nuni ambayo huitwa nuni ya taukidi, nuni ya kutilia mkazo, kwamba la yaftinannakum shaitan, tahadharini shetani asiwafitini. Kama akhraja abawaikum min aljanna, akonyeshe mahala pa kwenda kukisia. Kumbuka kwamba Adam alayhi salam alokuwako mahala ambapo kila mmoja atamani na yeye kama angekuwa, lakini kwa sababu ya mbinu na tofauti, vitimbi vya Ibilisi, Adam ghafla alijikuta huko nje ya pepo, yeye na Hawa, kwa sababu ya siri za shetani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapokuambia la yaftinannakum shaitanu kama akhraja abawaikum min aljanna, kana kwamba Mwenyezi Mungu akwambia edhika kwa yaliyomtokea babu yako, na wewe usende ukachukuliwa ukawekwa kwenye mtego kama alivyowekwa baba yako. Hili ni hadharisho moja au la kwanza, wala silo hili peke yake. Na leo tutaifuata Qur'an, tuangalie kila aya ambayo tuhadharishwa na shetani, tutazikuta ni aya nyingi, na kila mmoja yaweza kumaliza masaa mpaka kuhakikisha. Hapa kipindi ni kifupi, tunaloweza kila jambo tulieleze kwa ufupi. Hadharisho la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza na mwanadamu vile vile akimwambia mwanadamu, alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Mwenyezi Mungu hakukumbusha mwanadamu ahadi, na hapa vile vile Mwenyezi Mungu hakumuhusu Muislamu na asokuwa Muislamu, mweupe na aliokuwa na rangi nyingine. Asema alam ahad ilaykum ya bani adam, sikuwaamrisha, sikuwapa ahadi nyinyi mabinadamu, alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Vile vile utakuta uslubu wa kilugha, lugha za istifham, alam ahad, lam ya kukanyusha kisha hamza ya kutaka kufahamishwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja ya kufahamishwa jambo na mtu kwa sababu yeye kila jambo alijua. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya akatuletea kwa uslubu wa kutuuliza, kana kwamba ni mtu hajui ataka kulijua jambo, ili uende kufahamu zaidi, uende akili yako iende ikakite kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu hapa auliza. Mwenyezi Mungu atatizwa na kujua kitu, lakini ni kumbukumbu awekewa na Mwenyezi Mungu kwenye akili yako, ibaki maisha kufikiri kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaniuliza hivyo. Alla ta'budu shaytan innahu, na inna ina maana yake ya kutilia mkazo kwenye jumla. Innahu lakum aduwwun mubin, ni adui ambaye uko wazi. Ikiwa ni adui ambaye uko wazi, basi hakuna haja ya mtu kuhadharishwa na mtu ambaye yeye amjua kwamba huu ni adui wangu wazi wazi, sio wasi. Sasa akili yako mwanadamu uliipeleka wapi mpaka uweze kudanganywa na mtu ambaye wewe wajua yakini kwamba huu ni adui yako? Sasa hapa ndio utaingia Kwenye mtihani mgumu wa mwanadamu ambaye amezungukwa na maadui ambao wako wazi na yeye na maadui ambao wamejificha pembeni pembeni, wasiri ambao hawajui. Sasa ikiwa wewe hutachukua hadhari ukampiga vita yule ambaye ni adui uko wazi, je, yule ambaye uko siri ni yupi? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hubban libni Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake ya kumpenda mwanadamu, hata wale ambao wamejificha vile vile Mwenyezi Mungu kakuelezea kwamba wako na maadui wa siri, wewe huwajui, kina fulani na kina fulani. Sasa iliyobakia ni wewe mwenyewe ujiulize kwamba kwenye ulimwengu, kwenye maisha haya ya kiulimwengu, utaweza vipi kuogelea umwepuke adui yako ambaye uko wazi na adui yako ambaye amejificha, ili uweze kufika salama katika bandari ambayo waelekea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kutueleza maadui yake ambayo uko wazi amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam special aya, kana kwamba aambiwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume aseme hivi, qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wan nas. Aambiwa Mtume yeye mwenyewe, na kila Muislamu anapotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataona ni mwanadamu wa kiaina nyingine, ni mwanadamu ambaye amejitayarisha kupambana na kila ibaya, kupambana na kila mbaya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kumkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas, sema najilinda na Bwana wa watu, muumba wa watu. Wajilinda na nini? Min sharri alwaswas, shari alwaswas. Alkhannas, ambaye ni mpesi kujificha, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye hutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Ni shetani wa aina ngapi? Min aljinnati wannas. Kuna timu ya majini imebeba jukumu la kazi kama hii, kuna na timu ya mabinadamu ambayo imebeba vile vile jukumu la aina hii ya kutia watu wasiwasi, lakini sifa zao Mwenyezi Mungu akwambia ni al-Khannas. Zote ni zita zimeelekeza kwangu, zimeelekeza kwako, zimeelekezwa kwa kila mwanadamu. Shetani haya ambao Mwenyezi Mungu ametuhadharisha mwanzo, akatwambia la yaftinannakum ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min aljanna, shetani asiwafitini kama namna alivyomtoa baba yenu Adam peponi, kwamba la yaftinannakum ash-shaytan akhraja abawaykum min aljanna. Adam alipokuwa peponi alikuwa amezungukwa na mashetani ya aina ngapi? Kana Adamu fi aljanna wa Iblisu kharija aljanna. Tarikhi za Kiislamu, tafsiri, vitabu wa tarikhi, vitabu wa hadithi hazituelezei baada ya jini huu ambaye aitwa Iblisi aliyefuata mbinu mpaka akamtoa Adam na Hawa peponi, kwamba kulikuwako na msaidizi wake huko, tuambiwa Iblisi. Lakini Adam, wama adraka man huwa Adam, na Adam alikuwa nani? Baba wa mabiniadamu, nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini shetani yule Aliweza kuzitumia mbinu mpaka akampindua Adam, mpaka Adam na Hawa wakatoka peponi. Sasa Adam alitolewa peponi na shetani mmoja, na wewe jisawirishe, wazungukwa na mashetani wangapi? Adam alikuwa ni mmoja, wewe wazungukwa na wengi. Ndipo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia sisi wa binadamu, afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya, afatattakhidhunahu, tattakhidhuna iblis wa dhurriyyatahu wa dhurriyyata iblis. Ina maana ya kwamba wewe umezungukwa na shetani zaidi ya mmoja. Kwa hivi mapambano kwako ni makubwa zaidi kuliko mapambano ya Adam na Iblis. Lakini Adam kateleza fuja, mara Adam ajiona amekuwa hali nyingine. Sasa wewe una shetani barazani kwako, una miatu shayatini katika barabara zako, una shetani zaidi ya mmoja ndani ya nyumba yako. Yawezekana mkeo akawa ni shetani ikiwa wewe si shetani. Vifaa vilioko ndani ya nyumba yako vikawa ni vifaa vya ushetani, zote zachangia mahala pamoja. Na tiktiki za shetani mwenyewe ajua, ameweka mfumo special wa kukupotesha wewe, na wewe ukawekewa mfumo special na Mwenyezi Mungu wa kukuokoa. Angalia shetani, waweza uko nyumbani kwako, yeye atakungoja hapo mlangoni, utaingia utakwenda kutawadha, hakuulizi. Lakini ukiondoka kwenye kutawadha wapanda huko, shetani aweza kuanza kazi yake, akakuwekea tu kwamba je, huu udhu wako umesihi au haukusihi, umetawadhi sawasawa au hukutawadhi sawasawa. Ile ni kazi wakifanya mpaka upige takbira ya kuheremia, hatakuacha, atakufuata ndani ya sala. Hata lile ambalo walifanya ukiamini kwamba ni sawa, shetani awe ana bidii ya kukuonyesha kwamba ni makosa. Ikikoma atakufungulia kaseti ya video ambayo waipenda kuitizama katika nyumba yako, itakuwa mgawanyika wewe baina msikitini, baina ya sala, baina ya kaseti ya video. Ukishtuka ni Allahu Akbar, imamu wa rukuu. Sasa ataka Muislamu, kila Muislamu ameyapita marhala haya, na safari hii itaendelea na mwanadamu maadamu uko hapa ulimwenguni. Leo apatukumbusheni ya karibu kutokana na la mbali ambalo limetuepuka. Leo kila mmoja ajitayarisha kuupokea mwezi wa Ramadhani, lakini wale ambao wajitayarisha kuupokea mwezi wa Ramadhani, kuna ambao walifunga mwaka jana, kisha peji yao ikakunjwa, wakatondokea hapo ulimwenguni, hatunao tena. Katika wale waliotuondokea kuna walokuwa na afya zao sawa sawa, walokuwa na pesa, walokuwa na kila kitu, wakiwa wana na hamu na tamaa kwamba na mwezi huu, mwaka huu vile vile watafunga mwezi wa Ramadhani. Walakin ikhtatafathum yadu lmaniya, ikhtatafathum yadu lqudrati lulya, mkono wenye nguvu uliwachukua wakiwa wana na tamaa kwamba na mwaka huu watafunga. Kuna na waliofunga mwaka jana hawakuwa na tamaa kwamba mpaka mwaka huu wataifunga hii Ramadhani. Walokuwa na nguvu wamekwenda, walokuwa matajiri wamekwenda, kuna wagonjwa wamebaki, kuna na masikini wamebaki, na hatujui mpaka siku ile ya kuingia ya kwenda kuutizama mwezi tutawakosa na wengine wangapi. Lakini kuna na uwezekano kwamba kuna na watu kadha wa kadha tutawakosa tena, isipokuwa kila mmoja wasema si mimi, ni yule, na yule anaelekezwa vidole vile vile hakubali. Lakini tena na wale ambao tulifunga nao na wakabaki mpaka leo, matumaini waliokuwa nayo Na namna walivyoharibu matumaini yao. Kila mmoja dhamira yake ni ilikuwa afunge kama namna alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misikiti ijazana mpaka baadhi yetu wakawa wako karibu kutukua hatima njema ya amali zao, waandikwe katika listi ya waokofu ambao wameokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waingie katika kundi la wale ambao Mwenyezi Mungu kawasamehe. Lakini hawakudumu. Wale wale mashetani tunavyosema, mashetani ya barazani, mashetani ya barabarani, mashetani ya majumbani, wakawa lazima wawatoe kwenye mafundisho yale waliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufunga kama inavyofaa kufungwa. Ghafla ukaenda msikitini huwaoni tena, hawakushtuka tena kwamba wana uwajibu waikumilie ya mwisho, waje wajipatie makubwa zaidi, ambapo ndipo kunapotarajiwa watu kupata mazuri zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, alikuwa akisali akifanya ibada, lakini kumi la mwisho, pamoja na kwamba hazina ya thawabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa injaa, lakini ikifika kumi la mwisho alikuwa akijifunga zaidi yeye na wakeze. Wewe ambaye hujijui katika hazina ya thawabu zako kuna ngapi, umeweka rasilimali ngapi? Siku ile ambayo ni ya mavuno ndiyo siku ambayo ule bwana rafiki yako al-khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas ajapokushika mkono msikitini kwamba Ramadhani imekwisha, wende ukashindana kwenye vikao wa karata, wende ukakesha kwenye dumna, wende ukakeshe kwenye kusaga, wende ukakeshe katika mambo ya mengine tofauti tofauti. Ukishtuka waisikia takbiri ya Eid, ukiambiwa kwamba mwezi umeonekana. Fala nadri hal anta najin, hal anta najih, hal anta maklum. Ndio mwaka ulivyotupitia. Kwa hivyo tuliiaga Ramadhani ya mwaka jana tukiwa tuna watu ambao wameokoka, tunawatarajia kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakwenda kutukua nishani ya kwamba wamefaulu, watatukua nishani kwamba ghafara Allahu lahum ataqahum Allahu minan nar. Kuna na wengine waliotoka ni majruh, majeraha ya kuweza kutibika na majeraha ya kuweza kusema kabla hawajaondoka hapa ulimwenguni, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ndivyo tuloishi nao. Kwa hivi idha kana ulaika lam yukhladu falan tukhladu, wale wanakuwa na nguvu ikiwa hawakuweza kubaki daiman abadan hapa wafunge kila mwaka wanaotaka, na wewe vile vile hutoweza kuketi maisha ili ungoje na mwaka kesho nitafunga. Ataka usome ulimwengu, uwasome na maisha yako kama ulioelezewa na alouvumba ulimwengu, kama ulioelezewa na alokuleta hapa ulimwenguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundishe, atueleze. Na Mtume akaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama in anzalnahu min as-samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard faasbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Aya hii ya kuweka mahala wazi, usione mambo yamefana ukasema kwamba hakuna neno. Kwa mtu yeyote, ya ima yawe yake yamefana, ataka aweke akiba mbele kwamba iko hatari wakati wote hawezi kutokea, na ikiwa wajidharau afa uweke akiba zaidi. Ndio kaida ya wenye akili. Tupige mifano ya mambo ambayo twayajua, mambo ambayo twayaona.
Hakuna kitu ambacho kimekuwa mashuhuri ulimwenguni leo ni mchezo wa mipira hiyo. Lakini tukati wewe ni kocha wa timu fulani, uwe umeingia katika mashindano na timu yako ile yacheza kwa uzuri, kila wakati wewe wataraji utafunga bao. Ikiwa ni kocha mwenye akili, utakuwa una hadhari zaidi, hutaki kutokea dosari ya aina yoyote, sio mechi ikaharibika tukakosa pente tukakosa mabao. Ndio tuendao. Na ikiwa ni mchezaji ngoma, waiona ngoma yako imepigwa imefana, itakuwa una hadhari kuweko ngoma ya akiba, ikipasuka ngoma fulani ile ile itaingia tayari, kwa sababu ngoma isiharibike. Ndio watu wanavyokwenda. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwambie wadrib lahum mathala alhayati dunya, wapigie hao mfano wa maisha ya kidunia, kama in anzalnahu minas samaa, ni kama maji ya mvua tunateremsha kutoka mbinguni, fakhtalata bihi nabatu al-ardh, mara mimea huchanganyikana, mvua imeteremka, miti itajichomoza, miti ya maua itatoa maua, maua ya rangi tofauti tofauti, pale bluu, pale manjano, pale rangi hii, pale rangi hii, na kila ua lina harufu yake. Ukiketi karibu na kibustani kama kile, ukisikia ile harufu ya kupendezesha, na ukiangalia vile vile waipenda. Na wewe mwanadamu afikiria hapo, waweza kujikuta ulimwenguni sema alhamdulillah, nashukuru, mimi sina matatizo yote, kula na kula vile ninavyotaka, kinachofaa tumbo langu halina taabu, haja kubwa upata, haja ndogo upata, sina wasiwasi wa aina yoyote. Wanaona wametumia. Basi kukosekana kwa wasiwasi ndiyo afaa iwe ni wasiwasi. Waswahili wasema ngoma ukiiona yafaa, jua huguzwa. Na wewe ukijiona kwamba umekwisha wasiwasi, ataka uwe na hadhari, mara jambi lako litakunjwa mara moja. Itabakia sisi tuulizane kwamba alikuwa na pressure bwana, alikuwa na matatizo ya moyo, siku zake zilikwisha bwana. Hakuna ugonjwa wa moyo. Kuna watu wana magonjwa ya moyo wamemaliza miaka na miaka hawajakufa mpaka leo wako ulimwenguni. Siku zake zilikuwa zimekwisha, na wewe siku zako zitakwisha. Maisha ya mwanadamu kila anapopenda kuongezewa dori la maisha kule mbele likifinyika, hapende kwenye hivi katika maisha, tunaenda kwenye hivi. Ukisha kufika miaka 40, jua hakuna kuongeza. Usipate 41 ukasema mmeongeza miaka, umepunguza. Umfika 41, ina maana masafa yako uliokata 41 umekata, hujui kubakia nini. Na kesho huwa ukipunguza mbele, huiongeza nyuma, ukipunguza mbele, maisha yako yaenda kumalizika hapo uwe na adhabu. Kila mmoja, kila mwenye akili katika mahadharisho ya Mwenyezi Mungu afaa awe na hadhari ya kwamba shetani anapokuja kwa mwanadamu haji kwa sura mbovu, haji kwa maneno mabaya, huja kwa maneno mazuri. Na kwa lugha hii ya maneno mazuri ndivyo watu wanapopotea. Alipokwenda kwa Adam alayhi salam, hakumwambia Adam, bwana, mmekuja mimi nitaka kufanya mpango kutoa chama cha upinzani kupingana na Mungu, nitaka kukupoteza. Na kama angemwambia nataka kukupoteza, Adam angeshtuka, angejua mapema Adam kwa kuwa huyu ni mtu ni mbaya. Lakini alikwenda kwa lugha nzuri, amwambia Adam alayhi salam, hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulki la yabla, adulluka ala shajarati al-khuldi, nitakuonyesha mti wa maisha, mti ambaye mtu akila atabaki milele. Kila mwanadamu alipenda hilo. Wala msione kuambia mtu hapa kuogopa kufa, mimi kaomba hiyo siogope, na mimi pia naogopa. Kila mtu aogopa kufa. Lakini man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa, anayependa kukutana na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atapenda kukutana naye. Hal adulluka ala shajarati al-khuld, ndio uslubu aliotumia Adam. Na wewe wanaokupoteza watumia mbinu zile zile za Ibilisi. Waweza kuwa umetoka nyumbani umeaga uenda kusali tarawih msikitini, rafiki yako Aweza akaja kwa lugha nyingine kwamba bwana, kwani ni lazima raka 20 bwana? Si mawahabi wasema raka 8 tu, acha kwanza tusali tuende hapa kwanza kidogo, kisha tutarudi tutampata imamu kwa wakati. Wewe utatoka utajua hawa bado hawajafika, ongoja 8, utakwenda kwenye keram, atakufungwa kwenye keram, kwenye dumna, kwenye mchezo mwingine, mara mchezo umekuwa mtamu, ukishtuka watu washatoka msikitini, sala msikitini. Ndio watu wanaopoteza. Hakukwambia twende ya nini kwenda kusali tarawih, la la la, kwamba twende hapa kidogo, tukae hapa kidogo, gumzo bwana, ulimwengu ni hivi, mara tuko mara tumekufa, hata kakizungumze tuna mengi. Hakumwambia basi Ibilisi, hakumwambia Adam kwamba njoo ule mti huu ambaye Mwenyezi Mungu amekukataza usiule, la wala adulluka ala shajaratil khuld. Kwa uslubu wa kwanza ambao tumeelezewa na Qur'an. Uslubu wa pili amwambia ma nahakuma rabbukuma an tilkum shajara illa an takuna malakaini au takuna min al-khalidin. Kuna ubaya gani kuwa malaika?